Mimi naitwa Makonde Mohamed, ni mdau wa soka katika ukanda wa bara la Afrika na pamoja soka la ndani la Tanzania. Nikiwa nawakilisha katika soka la Tanzania kuchambua na kila kitu na jinsi ligi yetu inavyokwenda mpaka sasa hivi, na ligi yetu imechelewa sana kuisha, lakini sisi Yanga tuna asilimia 99 kuchukua ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Sasa mimi nina wasiwasi hata na TFF, kwa nini wameshindwa kupanga ratiba haraka haraka na bodi ya ligi? Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaangalia kombe la dunia. Ina maana hata sisi Yanga Afrika tukichukua ili kombe tutaonekana kwa nchi chache sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanafuatilia soka la dunia. Sasa sisi Yanga Afrika tunapenda vibe, tukichukua kombe tunazunguka katika jiji letu la Dar es Salaam na majiji mengine ya Tanzania, lakini walichokifanya TFF kuchelewesha ligi kwa kweli wamedumaza soka letu la Tanzania.
Vipi ombi lako kwa TFF na bodi ya ligi kwa msimu unaokuja?
Kwa msimu ambao unakuja, mimi na ishauri TFF na bodi ya ligi waendane na wakati. Sio ligi ina timu 16 lakini inaanza kuisha ligi ya Uingereza ambayo ina timu 20. Wewe timu 16 unacheza ligi ya mwaka mzima bado haijaisha, inakuwa tatizo. Hata wachezaji wanashindwa kupumzika kwa wakati, kwa sababu likizo utakuta inaenda kupumzika siku 14, inakuwa likizo haitoshi. Ndio maana hata tunapocheza ligi ya mabingwa barani Afrika inakuwa wachezaji wanaonyesha kiwango kidogo, kwa sababu ligi ya Tanzania inashindwa kuanza mapema. Hii ndio sababisho kubwa. Sasa TFF waongeze taaluma, wasifanye vitu kwa mhemuko, waongeze taaluma, ligi iende kwa wakati, timu zisikae sana. Ikicheza leo wakae siku 2, siku ya tatu wanacheza, lakini utakuta timu inakaa siku 10 hawajacheza mpira. Ina maana ligi inakuwa inaharibika.
Imebaki mechi nne na mchezo ya CRDB. Ukianza katika mechi nne zilizobaki za ligi, una matumaini gani kwa ubingwa, kutetea ubingwa wako wa maana umeshachukua misimu minne mfululizo, na unazungumziaje kutetea ubingwa wako?
Mimi ubingwa na utetea. Mechi ambazo zilibaki ngumu kwa Yanga ni mechi moja tu, ni mechi ya Mashujaa. Ndio mechi ambayo ilikuwa sisi watu wa Yanga inatupa wasiwasi mkubwa, Mashujaa. Lakini hizi timu nne ambazo zimebaki ni timu za kawaida, tutafunga tunavyotaka sisi. Tukitaka kufunga goli 3-3 mechi zikaisha. Mashabiki wengi wa Simba wanakuwa na matumaini na timu yao kwa watachukua kombe la ligi kuu Tanzania, lakini sio kweli. Na mategemeo yao makubwa wanamtegemea Chobwedo yule anayechezea TRA. Chobwedo hana uwezo wa kuifunga Yanga, yule kama askari kidole asioajiliwa. Ina maana unapokuwa askari kidole wewe unachomeshwa tu, hujaajiriwa. Sasa sisi hatuwezi kufungwa na TRA wakimtegemea Chobwedo, ni kitu ambacho sio sahihi Chobwedo kuifunga Yanga Afrika wakati sisi tunahitaji kombe. Unajua Young Africans ndio timu ngumu katika ukanda wa bara la Afrika. Sema tu bado hatujafika fainali kombe la klabu bingwa bara la Afrika, lakini shirikisho tumeshafika, lakini tuna uhakika kwa usajili jinsi unavyofanya mwaka huu fainali tutaingia, na ili kombe la Tanzania sisi tunachukua zaidi ya miaka 11. Simba atakaa muda mrefu bila kuchukua kombe, na Simba watakuwa na hamu na kuchukua kombe. Simba watakuwa kama Arsenal, watakaa miaka 22 bila kuchukua kombe, ili siku wakichukua kombe wafanye sherehe, kwa sababu kombe limekaa muda mrefu wao bila kuchukua. Ndio nia yetu kubwa.
Umesema Mashujaa ndio ilikuwa mechi ngumu, na vipi Azam? Maana mnacheza kesho kutwa na Fountain Gate, alafu mnapata kucheza na Azam, hiyo unaizungumzia vipi?
Azamu ni timu kubwa kwa timu kama Simba akikutana na Simba, lakini akikutana na Yanga Azamu ni timu ndogo, kwa sababu Azamu tumekutana katika fainali michezo mingi na hajashinda. Ina maana tunapofikia neno final Tukikutana na Azamu lazima Azamu afungwe, kwa sababu sisi tunakuwa na malengo makubwa kuliko Azamu. Kwa maana hiyo nina uhakika mkubwa wa 99% hizi mechi ambazo zimebaki ni mechi ambazo tunaamua sisi tuwafunge goli ngapi, lakini Azamu hana uwezo wa kuizuia Yanga Simba akawa bingwa, sio rahisi. Ndio maana Simba wao wanaishi maisha ya fisi. Mashabiki wa Simba wana akili kama akili za fisi, yaani wao wa kutegemea mizoga, wanapita wanamfuata mtu mkono kining'inia, wanafikiri kama ule mkono utadondoka wale nyama. Sasa hilo walisahau wao kuchukua kombe la ligi kuu. Hii ligi imeshaisha, ila sema tu hatutafanya sherehe kubwa kwa sababu ya kombe la dunia. Ndio maana nikasema TFF walishajua kuwa Yanga atakuwa bingwa, ndio maana ligi yenyewe imechelewa kuisha.
Asante sana.
Asante.